Hivi ndivyo wakazi wa hapa wanataabika kila wanapotoka na kurejea makwao wakati wa mvua. Wanafunzi hasa wadogo pia huhangaika wanapoenda shuleni. Vilevile wanaoishi karibu na barabara wanalalamika kuwa nyumba zao hujaa maji kila kunaponyesha.
Shida yetu ni barabara kuwa na maji. Mvua ikinyesha barabara inakuwa maji, hakuna mtoto anaweza kupita, hakuna gari inaweza kupita. Hata tukiwa na mgonjwa tunambeba na mgongo tukampeleka kwa gari huko juu. Hatuwezi tukapita hapo, na tuko na watu hapa wanaweza kutusaidia.
Ni kero kubwa wanayodai viongozi wanaifahamu, lakini hakuna lolote wamefanya kuwaondolea.
Hii njia ilikuwa ni ya zamani, kwa sababu kila mtu akitaka kusimama anakuja kufanya kampeni na hii njia.
Mimi nataka kuwauliza wenye wamekalia hizo viti wakuje tusaidiane nao tutengeneze, ndio hao wakazi wakuwe na mahali pazuri.
Sasa vile tumeamua, tukiona mtu atatusaidia kama Njogu, tunamubali atusaidie na atufanyie kazi mzuri.
Sasa wanataka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti zishughulikie kero hiyo.
Wanakujaga hapa kila siku. Si tunawagojea wakuja watengeneze, wanapotea. Tunaweza kufanyaje? Sasa tunangojea usaidizi yeyote anaweza kutusaidia. Hatuna shida ingine.
Dakika yoyote tunaweza pata mafuriko na vifo. Kwa hivyo tunataka tusaidiwe sana na serikali ije ituokoe tafadhali. Tunauliza sasa sisi ni wanani? Na ni jambo limeshakaa miaka na miaka. Sasa tafadhali serikali ikuja iangalie hii janga, sababu tunashangaa sana.
Nikiripotia runiga ya K24 kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Paul Njau.